La Mwanaspoti lenyewe linaripoti Chama da afunguka ishu kukaa jukwani mechi 5 za ubingwa. Baada ya beki wa UG Yanga imeamua yabakiza hatua chache kubeba ndoo bara, yaanza usajili wa CAF. Gazeti Mwanaspoti Extra lenyewe linaripoti kwamba Onyango bado yupo sana Simba, akubali kuongeza miaka 2. Striker wa mabao akubali kusaini Yanga. Ni picha ya mchezaji wa Geita Gold Mine. Striker Simba akubali mziki wa Mayele. Nabi hesabu pointi za ubingwa Yanga. Naam, ni baadhi ya magazeti ya michezo yakiwa yameripoti vichwa hivyo vya habari, lakini tupo na mashabiki mbalimbali tofauti tofauti, wao pia watakwenda kutueleza maoni yao dhidi ya kile kilichoandikwa katika vichwa vya magazeti. Naam, pembeni yangu hapa nipo na moja kati ya wadau wa soka, atajitambulisha yeye ni mdau wa soka kwa upande upi, ni Simba, ni Yanga, ni Geita Gold au ni Ruvu Shooting? E bwana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kwema. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba, Simba Sport.
Mnyama.
Naam, naam.
Mnyama tunajua ana mechi, lakini mtani mechi ya jana kapoteza kwa sare ya kufungana. Ili wewe unalizungumziaje?
Mimi nasema tu watulie. Watulie, sisi tunakuja kama kinyonga. Taratibu, hatuna haraka. Tashangaa swala kamla Simba.
Yaani kwa hizi pointi alizozipoteza kwa michezo mitatu kukusanya alama 3 badala ya alama 9, unamuona mnyama akifukuzia mbio za ubingwa?
Ubingwa bado uko wazi kwa sababu mechi bado nyingi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri, tutafanya vizuri.
Na uhakika wa kutokupoteza kabisa katika michezo mlionayo mkononi, takriban michezo 8 hivi sasa iliyobaki.
Uwazi uko wazi kwa sasa hivi, hakuna mechi ya kutuzuia kumfunga sisi Simba. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri. Kwa hiyo hatuna hofu yoyote.
Mayele ameonekana kuwa striker bora kwa hiki kipindi, lakini tunamuona takribani mechi 3 ameshindwa kutetema. Yaani unaiona Yanga kwamba bila Mayele inakosa matokeo kabisa.
Mayele anatetema kwa mechi ambazo sio kama Simba. Anatetema kwa wadogo wenzake. Kwa hiyo acha cheze hata kwa wadogo wenzake ameanza kuferi. Sasa kama ameanza kuferi, sisi ngoja tumfundishe mpira kwamba hii ni Tanzania.
Yaani Tanzania Prison imekuwa na ukubwa huo wa kushindwa wa kumzuia Mayele kutokutetema, kwamba amekutana na wakubwa wenzie.
Hiyo iko wazi. Hiyo iko wazi kabisa kwamba
Kwa hiyo Tanzania Prison ni wakubwa kuliko Simba.
kabisa. Tanzania Prisons sio wakubwa kuliko Simba kwa sababu hizi mechi zinacheza kwa nguvu zote kutokana na wakikutana na mechi kubwa hizi za Simba na Yanga lazima wapambane. Sisi tumemfunga mkubwa wao Ruvu Shooting kama alivyomfanyia ukubwa kule Kigoma. Sisi tumekuja tukamfunga 4. Kwa hiyo iko wazi kabisa Yanga ni mtoto.
Bana, gazeti la Mwananchi mzee wangu tunaanza nalo, wao wakisema kwamba kufuru Yanga yaipora Simba bonge la mchezaji. Senzo Injinia Manara wamaliza mchezo, dili lake ni kama ishu ya mbuyu Twite. Hivi ni nani hasa hapa unahisi anazungumziwa? Nani hasa anazungumziwa?
Yupi huyo mche?
Hii kufuru Yanga wanaoizungumzia kuipora Simba bonge la mchezaji, ni mchezaji gani hasa ambaye unahisi Yanga inaweza ikaipora Simba?
Yaani kiuhalisia tuzungumzie mpira wa ukweli, tuache propaganda za kwenye magazeti, kwa sababu ukizungumzia kufuru mchezaji, bonge la mchezaji waipola Simba, mimi sijamuona mchezaji gani wa kumpola, kwa sababu ukizungumzia kufuru ina maana kwa mfano kama Simba wana mchezaji pale ndani kwao, alafu sisi tukampola. Hizi ni habari za tetesi za kwenye magazeti. Tuzungumzie swala la soka jinsi lilivyo.
Tukiachana na hizi tetesi, ni mchezaji gani pale Simba Sport Club wewe binafsi anakukosha na kwa kiwango chake unasema akiingia Yanga huyu lazima Yanga itaendelea kuwa na mwendelezo wa matokeo?
Kwa kuhusu swala la usajili, usajili mara nyingi ni unafanyika kwetu sisi hapa kwa soka la Kiafrika hususan Tanzania ni propaganda.
Lakini kwa wachezaji yoyote aliyoko Simba anaweza akacheza Yanga, na mchezaji aliyoko Yanga anaweza akacheza Simba.
Nabi katika gazeti la Mwana Sport Extra anasema Nabi afunga hesabu za ubingwa Yanga. Unaona kweli Nabi amefunga hesabu za ubingwa Yanga?
Kuhusu swala la ubingwa kwanza bado ligi mechi bado zinaendelea. Na kila timu sasa hivi iko katika ushindani, kwa sababu asilimia ya timu hizi kubwa mbili zinacheza kulingana na hizi timu ambazo zinazoshuka daraja. Sasa upinzani lazima uwepo. Na kuhusu swala la hesabu, hayo ni maneno amezungumza kocha, lakini matokeo ya mechi uwanjani bado hatujayajua yakoje. Kwa hiyo ukizungumzia kwamba anafunga hesabu, yeye anajiamini kwa wakati wote kwamba timu yake itachukua ubingwa. Lakini akumbuke bado kule mechi kuna mechi za mapambano. Kinachotakiwa viongozi wajipange kikamilifu, waache pressure, waache miemko, kwa sababu unapambana na timu ambayo tayari iko mkiani. Mfano kama mechi tatu hizi za mfululizo zote tulijiamini kwamba tutapata matokeo, lakini matokeo yake yakawa tofauti. Kweli si kweli?
Ni kweli, lakini tunaiona Yanga ikiwa na presha ya kumtafutia Mayele magoli. Hili hulioni kuwa ni tatizo kubwa la wao kuwa kutoka suruhu katika mechi zote hizi tatu?
Suluhu ni moja ya mchezo na kumtafutia magoli mfungaji ambaye tayari anaongoza. Kwa utaalamu wangu mimi au kwa muono wangu mimi, najua ile ni sehemu ya mchezo. Kwa sababu kama Mayele ana goli 12, yeye ni rahisi tu kumtengenezea apate magoli 13, 14 awe mfungaji bora. Lakini vile vile kuna mwemko wa mchezo. Ili umsaidie Mayele inatakiwa kwamba ubadilishe mfumo wa uchezaji pale uwanjani. Nafikiri unanielewa ndugu mtangazaji. Kwa mfano unapotaka kumsaidia mshambuliaji wako, kwa sababu sasa hivi kila magazeti, mtoto mdogo hata kuku akilala akiamka anamjua ni Mayele ndio mfungaji wa magoli pale Yanga. Kwa hiyo ina maana unapoendelea na mfumo wa kumtumia mshambuliaji mmoja unampa wakati mgumu. Kweli si kweli?
Kwa hiyo Nabi amekuwa akitoa kibarua kizito sana kwa Mayele.
Na ndio maana yake, na ndio maana utakuja kukuta hakuna beki anayekaa bila kumfikiria Mayele. Na sio beki tu, hata kamati benchi la ufundi linakaa linaenda kupambana na Mayele. Kwa mfano tuna mechi inayofuata na nini Dodoma, nani hawa? Nini Dodoma mji, Dodoma Jiji. Kwa hiyo kule viongozi wao na benchi la ufundi lao lote wanakaa wanapiga mahesabu, tuingie na mfumo gani ili Mayele asifunge goli. Vilabu vyote sasa hivi katika ligi kuu Tanzania bara vinakaa vimfikiri mtu, ni bora wafungwe na mtu mwingine kuliko kufungwa na Mayele.